Assistant captain timu ya taifa ya Zambia, Chipolopolo. Chipolopolo. Top scorer African Cup Champions 2016, Triple C, Mwamba wa Lusaka, Cleophas Chota, cha cha cha, wote Chama, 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 Chama baba, Chama, welcome Tanzania.
Kwa habari za michezo,
Chama pale, Haruna, aka, Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, kama jinsi ambavyo tunafahamu swala la kiungo Mzambia wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africans ni story ambazo zimekuwa zikivuma sana takriban wiki nzima sasa, mara baada ya kusemekana kwamba kiungo huyo kutokea pale nchini Zambia hajasaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club, na inasemekana kwamba GSM pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanamtafuta kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kiungo huyo kujiunga na Yanga, lakini taarifa ambazo zimeonekana kuwa na changamoto kutokana na jinsi ambavyo ukweli kuhusiana na mkataba wa Clatous Chama jinsi ambavyo ulivyo. Lakini sasa CEO wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam Senzo Mbatha Mazingisa ameweza kuli-address swala hilo kwa mara ya kwanza mara baada ya tetesi na taarifa hizi kuanza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii na wanasimba wengi wakionekana kushikwa na hofu kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na kiungo wao Clatous Chota Chama. Sasa akizungumza na kipindi maarufu cha Sports Extra ya Clouds FM, ndugu Senzo Mazingisa ambaye ni CEO wa Simba ameliweka wazi swala la Clatous Chama na kuweka bayana kwamba Chama bado ana mkataba wa miaka miwili na klabu ya soka ya Simba, na moja kati ya vipengele ambavyo vinapatikana kwenye mkataba wake ni kuvunjwa kwa ule mkataba ama tunaita breach of the contract kwa Kiingereza, kwamba endapo kuna timu ambayo itafika makubaliano na Clatous Chota Chama basi wanaweza wakalipa dau ambalo litakuwa limeainishwa kwenye mkataba ule ili mkataba wake uweze kuvunjwa, kisha Chama aweze kuhamia katika timu hiyo ambayo itakuwa imefikia kwenye makubaliano hayo. Kwa hiyo ukitizama alichokisema Senzo ni kwamba kwenye mkataba wa Chama una thamani ya takribani dola 350,000 ambazo ni dola za Kimarekani, ndio thamani ya mkataba wa Clatous Chama. Kwa hiyo timu yoyote ambayo itahitaji saini ya Clatous Chama itabidi ifanye mazungumzo kwanza na Clatous, kisha wakishakubaliana basi waje kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba ambao thamani yake ni dola 350,000 za Kimarekani ambazo ukizibadilisha kuja kwenye shilingi za Kitanzania basi zinaweza kufika takriban milioni 800 na nusu ama karibu inafika milioni 900 kutokana na exchange rate jinsi ambavyo zinaweza kubadilika kadri ya siku na siku. Kwa hiyo hichi ndicho alichoweza kukiweka Mazingisa, na akasema Yanga kama wanahitaji saini ya Clatous basi hakuna ambacho kinashindikana, endapo watakaa mezani basi waje mezani wakiandaa kitita hicho cha shilingi dola 350,000 ili waweze kukaa chini na kuvunja mkataba wa Clatous Chama ambao wanaitumikia Simba Sports Club, kisha Chama aweze kuwa huru kujiunga na Dar es Salaam Young Africans kama watafikia makubaliano hayo ya kuvunja mkataba kwa kiasi hicho. Kwa hiyo hichi ndo ambacho Senzo amekiaddress na amekiweza kukizungumza mara baada ya swala la Chama kuwa limetrend sana kwenye magazeti, vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii, wote wakimzungumzia Clatous kama mtu ambaye anaweza akasaini Yanga. Lakini kama ulivyoweza kusikia kauli ya Senzo, ameweza kusema hivyo kwamba bado mkataba wake ni miaka miwili unaoendelea kuitumikia ndani ya Simba. Kwa hiyo yoyote ambaye atahitaji saini yake basi itabidi akae mezani na kuweza kutuma dau hilo la takribani shilingi milioni 800 za Kitanzania ama dola 350,000 kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba wake. Nafikiri kitu ambacho amekisema sasa Senzo kinaweza kikamaliza zile stories na uvumi na tetesi za Clatous kuweza kujiunga na Yanga. Otherwise Yanga wakae chini waende mezani kufanya biashara na Simba, kitu ambacho kinaonekana kwenye miaka Hakijawahi kutokea. Sidhani kama Yanga na Simba wameshawahi kuuziana wachezaji baina ya pande zote mbili. Kwa mfano, ukizungumza wachezaji ambao wanahama kutoka Yanga kwenda Simba ni wamemaliza mikataba yao na ni wachezaji huru ambao wana maamuzi sasa whether ya kusalia Yanga ama kwenda Simba, na wao wamekuwa wakifanya movement za hivyo. The same kwa wachezaji ambao wanatokea Simba, ni wachezaji ambao ni wachezaji huru, wamemaliza mikataba yao, basi wanaamua kutokea Simba na kuelekea Yanga. Kumekuwa hakuna historia ya kufanya biashara baina ya vilabu hivi viwili, hata kama wachezaji ambao wanaonekana wamekaa bench sana na pengine wanaweza wakafanya biashara hata kuwapa watani zao kwa mkopo, lakini ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye historia ya soka la Tanzania. Kumekuwa na ule upinzani wa jadi kwenye swala la usajili uwanjani na vitu vingine vyote ambavyo vinahusisha vilabu vyetu hivi viwili. Kwa hiyo alichokisema Senzo kinaonyesha ni jinsi gani ambavyo ametanabaisha jinsi ambavyo taratibu ulivyo, lakini pia inaonekana Yanga kuja mezani kufanya biashara na Simba ni ngumu, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na hatudhani kama kitakuja kutokea. Labda ni biashara ambayo mpaka tufike level ya uweledi ambao tuanze kuacha mifumo ya kiuweledi iweze kuendesha soka letu, ndo tunaweza kufika hizo stories za kuuziana wachezaji kutokea Yanga kwenda Simba ama kutokea Simba kwenda Yanga. Lakini kwa mpira ambao tunacheza mpaka hivi sasa, jinsi ambavyo siasa za Simba na Yanga zimetawala kwenye soka letu, sidhani kama ni rahisi sana kwa mchezaji yoyote kutokea Simba kwenda Yanga, otherwise awe amemaliza mkataba wake. Ukitizama kwa mfano Simba, kuna wachezaji ambao wanakosa nafasi, lakini pia wanaweza kwenda kupata nafasi nzuri katika klabu ya soka ya Yanga. Ukizungumza mtu kama Yusuf Mlipili ametajwa pengine anaweza akasajiliwa na Yanga, lakini yote hiyo ni endapo atamaliza mkataba wake na Simba ndipo aweze kutimkia Yanga. Lakini pia ukitizama mtu kama Said Hamis Ndemla naye anatajwa pengine huenda akasajiliwa na Yanga, lakini kinachosubiriwa ni mkataba wake na Simba uweze kumalizika, ndipo Ndemla anaweza akajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Otherwise hakuna makubaliano ambayo yataweza kufanyika baina ya pande hizi mbili waweze kuuziana wachezaji katika kufanya biashara. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo imeweza kutokea, na swala la hili la Clatous Chama walilishtukia tangia msimu uliopita mara baada ya kuonesha uwezo mkubwa sana kwenye michuano ya Champions League. Wakafahamu kabisa kwamba kuna baadhi ya vilabu ikiwemo majiant wa Afrika watavutiwa na uwezo wa Clatous Chama, watavutiwa na kutaka saini yake, watapenda aweze kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa kwenye vikosi vyao katika msimu huu wa mashindano. Ndio maana msimu ulivyoweza tu kumalizika Julai 1, Clatous aliweza kusaini mkataba mpya, na ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Uki throwback kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba, uki throwback kwenye ukurasa wa Instagram wa Clatous pamoja na Facebook yake, aliweza kuposti kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 ambao utaendelea kumsalisha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba walishtukia hili ambalo linaendelea hivi sasa, kwa sababu endapo asingesaini ule mkataba, basi pengine msimu huu hapa ndio ungekuwa ni mwishoni mwa mkataba wake wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo angehitajika sasa kufanya mazungumzo na viongozi wa Simba ambao pengine wangeweka ofa mezani na wangeweza kufanya makubaliano. Otherwise pengine vilabu vingine barani Afrika wangeweza kutoa dau kubwa kwa ajili ya kutaka saini yake. Kama tulivyoweza kusikia, kuna baadhi ya vilabu pale nchini Afrika Kusini ambazo huwa vinamwaga pesa nyingi sana kwenye swala la usajili. Kwa hiyo endapo asingekuwa na mkataba na Simba, basi pengine ingekuwa ni rahisi sana kwa Clatous kuweza kuchukuliwa na vilabu vingine ambavyo ni vikubwa barani Afrika, ama pia Yanga endapo wangefikia makubaliano ya kumchukua, basi kama mkataba wake ungemalizika na Simba angeweza kwenda Yanga kirahisi tu na bila kuwa na taarifa zozote. Kwa hiyo so far taarifa ya Clatous nafikiri itakuwa imefikia hapa. Nafikiri itakuwa ni kikomo hichi cha kuendelea kupata tetesi kutokea kwa Clatous Chama mara baada ya CEO Senzo Mazingisa kufunga hii page ya tetesi za Clatous Chama kuhusiana na kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tuendelee kusubiri swala lingine la usajili, lakini kwa Clatous nafikiri otherwise labda itokee mabadiliko makubwa ambayo pengine sio msimu huu kutokana na mkataba wa Clatous jinsi ambavyo unaelekeza, labda msimu unaokuja ndio Clatous anaweza akaondoka Simba, lakini kwa sasa ataendelea kusalia Simba kutokana na kauli ya Senzo Mazingisa kuweza kutanabaisha mkataba wake ulivyo na ile dau la kuvunja mkataba wake likiwa ni milioni 800 za Kitanzania, dola 350,000 ndio ambazo zinaweza kumng'oa Clatous Chama kutokea Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Hem, nipe mawazo yako kuhusiana na tetesi hizi za Clatous Chama. Unahisi hilo dau la dola 350,000 Yanga wanaweza kulitoa ili wavunje mkataba wake na Simba? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.